Brother and sister, I want to tell you something about the word of God. Neno la Mungu linasema katika Yohane sura 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mpendwa wangu, Mungu anataka kutufunza habari ya upendo. Wengi wanafikiri upendo ni kupea mtu chakula, kupea mtu mavazi, kuitika kufa juu ya mwingine. Or Bible inasema hayo yote sio upendo. Hata ungejiunguza, hata ungejichoma kwa ajili ya mwingine, hiyo sio upendo. Sasa nataka unisikie makini, uwe makini kwangu, uelewe upendo ni nini wenye Mungu anataka kutufunza hapa, ni upendo gani? Biblia inasema Mungu ndiye alitangulia kutupenda, na kwa kutupenda sisi Mungu alimtoa mwanaye wa pekee aje duniani afe kwa ajili yetu, damu yake mwangike kwa ajili yetu, yaani apeane uzima wake kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo upendo wa kimungu, yaani kumtoa mwanaye wa pekee. Kwa maneno mengine, Mungu mwenyewe akavaa mwili wa kibinadamu akaja kwetu. Anatumia maneno ya kusema mwana wake, yaani ni yeye mwenyewe tu, parce que c'est la parole de Dieu. Or, parole de Dieu égale Dieu. Na upendo huo Mungu aliotufunza hakuishia hapo. Alitaka kutuonesha kitu cha muhimu katika maisha yetu ambacho na sisi tunatakana tufuatane nacho. Yaani kwanza yeye ndiyo alitangulia kutupenda na sisi tunatakana tufuatie, tumpende yeye. Na kwa sisi kumpenda yeye tunatakana tumwamini ule ule aliyeletwa kwetu. Tumkubali ule aliyeletwa kwetu. Yaani kumkubali ule aliyeletwa kwetu ni kumwamini kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuna haja ya kumuona, hatuna haja ya kuweka sanamu mbele zetu ili kwamba tuweke mfano wake. Hatuna haja ya kumfananisha na kitu chochote kile. Hatuna haja vile vyote, na hiyo siyo imani. Imani kamilifu ni kuamini kitu ambacho haujawahi kuona. Ni kuamini tu kwamba kilikuwepo. Ni kuamini kwamba Kristo alikuwa, alikufa, alifufuka kwa ajili yako na mimi. Hiyo tu ndiyo imani. Imani haiombe kuweka vitu mbele yako. Imani haiombe mpaka uone na macho. Imani ni kuamini pasipo kuona. Hiyo ndiyo imani kamilifu. Na ndiyo Bwana anatuomba tuamini. Na sasa mpendwa, neno la Mungu linaendelea kusema kwamba tunahitaji kumwamini Kristo. Na Yesu mwenyewe anasema mtu akiniamini mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuja kufanya makao ndani mwake. Sio kwamba ataonekana kwetu kwa macho ya nyama. Atafanya makao ndani yetu. Yaani ile imani tuliyo nayo ndio itasababisha kwamba Kristo yumo ndani mwetu. Ndio maana katika Warumi sura 10 mstari wake wa 9 Bible inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako tu na kuamini moyoni mwako ya kwamba Baba ama Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haiombe maji, haiombe uchawi, haiombe vitu vingi, haiombe kwenda sio kwa waganga wa kienyeji. Haiombe vitu yoyote ile. Ni imani tu, ni kukiri tu Yesu kwa kinywa chako, kwa hiyo midomo yako tu.
Unanena tu kwa hiyo midomo yako, unaandikisha jina lako katika kitabu cha uzima. Ni maombi machache madogo tu ya kumkiri Yesu, ni ya imani tu, itafanya jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, na jina lako tena lifutwe katika kitabu cha hukumu. Ni wewe mwenyewe ndio utafanya jina lako lifutwe, na ni wewe mwenyewe ndio utafanya jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Hebu mpendwa, haya ni maneno machache ya Mungu, lakini unatakana kuyaweka kuna nafasi yake. Yaani uyaweke kwenye moyo wako, umkiri Yesu kwa kinywa chako, uamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu na ya kwamba alikufa kwa ajili yako, utaokolewa tu. Haiombe vitu vingi mpendwa, fanya tu hiyo hatua kidogo na Kristo ataingia katika maisha yako. Hebu kuja nyuma yangu kwa sala hii, na Kristo leo ataingia maisha yako, na siku ya leo hutasahau maisha yako yote, ya kwamba ndiyo siku Kristo aliingia kwa maisha yako. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa pastor, unaweza kuwa sijue nani, mchungaji, na huenda hujawahi kuandikisha jina lako katika kitabu cha uzima. Wandugu, ni wengi tuliowakuta. Tulitembea nyumba nyingi, tunakuta wengine ni wazee wa kanisa, wana miaka 20, miaka 10, miaka 15 kanisani, lakini hawajaandikisha majina yao katika kitabu cha uzima. Na mtu mwenyewe ndiye anatakana aandikishe jina lake, na kwa kuliandikisha ni maneno machache tu yenyewe utakiri mbele za Mungu na jina lako linaandikwa. Hebu fanya maombi kidogo pamoja na mimi upate kuandikisha jina lako katika kitabu cha uzima. Funga macho yako kwa kutazama video hii. Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Naomba jina langu liandike katika kitabu cha uzima na kulifuta katika kitabu cha hukumu. Tangu leo nakubali kutembea na wewe Bwana. Nakubali uniongoze Bwana. Nimekataa shetani na mambo yake yote. Nataka Kristo wewe ndio nitawale. Dhambi zangu zote uzisamehe. Usikumbuke tena dhambi zangu. Lakini pia Bwana uniepushe na ule mwovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo. Amen. Haya tu, hayombe maji mpendwa, jina lako limeandika katika kitabu cha uzima. Fanya hatua sasa, uingie kwenye kanisa la karibu ambalo linamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Usiende kanisa ambalo halimjue Yesu, utakuwa umechokeshea bure, utakuwa umerudia tena nyuma zaidi. Lakini ingia kwenye kanisa ambalo linamkubali Yesu, ambalo linamwamini Yesu, ambalo linamwabudu Yesu, ambalo linamkubali kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, ambalo halimfanyizie sanamu, halimfanyizie picha ama kumbukumbu yoyote ile, lakini linamwamini kimoyo, kindani na kimatendo inaonekana. Bwana akubariki. Amen.